Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika habari za huko duniani. Marekani imehamisha ubalozi wake nchini Ukraine ambako waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema tishio hilo la hivi karibuni la hatua ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine limehalalisha uamuzi huo wa kuondoa ubalozi wa Marekani kwenye mji wa Kyiv. Hadi sasa zaidi ya nchi 12 zimewahimiza raia wao kuondoka Ukraine kutokana na vita inayonukia, huku Urusi ikiwa na zaidi ya wanajeshi 100,000 wakiwa wamewekwa mpakani. Hata hivyo, Urusi imesema haina mpango wa kuvamia. Sasa hii ni moja ya story ambayo hakika inatishia sana ulimwengu kupitia hizi mambo za kisiasa za nchi huko ambako tunasema dunia imeendelea. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje mpaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatutembelea hapa Bongo na nje mpaka ya Tanzania. Mimi nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ili na wewe upate kujifunza na kujua vitu kwa kina zaidi.